Miendo ya kuichakata bahari na dhoruba zake zilitwazwa na mawimbi makali. Siku moja yalifanya meli izame na abiria wote ndani ya meli waliishia baharini, isipokuwa mtu mmoja pekee ambaye kwa neema ya Mungu alipigana sana na mawimbi, akipiga mbizi mpaka kuja kwenye fukwe za bahari akiwa hoi bin taban. Baada ya muda akazinduka na kufungua macho na kushangaa yupo katika fukwe zilizojitenga sana, Desolate Island. Baada ya muda mfupi akainua macho akamshukuru Mungu na kuendelea kuomba akisema, nisaidie Baba, nipatie msaada e Mungu. Siku zikapita hakuna msaada wowote. Alibaki kuishia kwenye fukwe akilala na kuamka. Bado kupata msaada kwake kulionekana kugumu sana na kuanza kukata tamaa na maisha yake kuwa maisha ya ufukweni na makazi yake ya kudumu ni hapo. Akaamua kutafuta mbao na majani walau ajenge sehemu ya malazi, huku akiishia kula samaki kwenye fukwe za bahari. Aliishi kwenye mjengo wake na siku moja aliona vema atafute moto walau apike awachome wale samaki. Ule moto aliuacha unawaka. Yeye akaona vyema kuingia porini kidogo kutafuta riziki ya kula. Baadaye anarudi kutoka kuhemea, anajikuta mjengo wake unateketea kwa moto mkali. Hofu zilimjaa, akijisikia vibaya sana baada ya makazi yake ya pekee kuishia kwenye moto. Kwa hasira kali aliinua macho yake juu na kuanza kumlaumu Mungu akisema, nilikuomba unisaidie nitoke huku, hukujibu ombi langu. Wewe ni mkatili sana. Alijisikia vibaya sana, hata unafika usiku bado analalamika kwa Mungu, huku akiendelea kulala kwenye fukwe. Asubuhi na mapema ameamka kwa jazba sana na miayo mengi, lakini ghafla anafungua macho yake, anaona meli ndogo imefika ufukweni katika kisiwa kilichojitenga. Alifurahi na kuduaa akisema, hatimaye sasa maombi yangu yamesikika. Ndipo alipoingia kwenye ile meli na kapteni akaanza kuiendesha ile meli, na baadaye akamfuata yule kapteni na kumuuliza, ulijuaje kama mimi nipo kwenye hichi kisiwa? Kapteni alijibu tu na kusema, tuliona alama na ishara ya moto na kuelewa kuna mtu hapa katika maeneo haya, ndo maana tukaamua kuja. Kilichomjaza mtu yule, alikumbuka kuwa ishara ya ule moto ilionekana baada ya sehemu ya malazi yake kuteketea kwa moto. Kwake aliamini ni mpango halisi wa Mungu na kusema, hakika mwisho wa jitihada zangu ni mwanzo wa utendaji wa Mungu, kwamba mbali na kuteketea kwa malazi yangu ya kudumu na kuishi fukwe za bahari, bado Mungu alikuwa na mpango wake maalum, na kupata darasa lingine kuwa mpango wa Mungu ni mkubwa na una nguvu kuliko mpango wangu. Ndipo akaelekeza macho juu na kusema, asante Mungu, asante Baba, asante uliyenijua tangu ningali tumboni mwa mama yangu. Tunapoona kwenye maisha yetu tuna mpango na tuna mipango mingi sana na tunayataka hayatokei, kiasi cha kufukiza imani zetu chini. Uvumilivu unaondoka kabisa na matumaini hupungua na mwishowe kumlaumu Mungu. Katika kadamnasi ya watu zaidi ya bilioni 7 duniani, Mungu ana mpango na kusudi kwa kila mmoja wetu. Tujipe moyo, tuongeze imani kwake, tukiamini kwamba kusudi lake litatimia tu, haijalishi dhiki gani unaipitia, maana his plan is always bigger, bolder and better than your plan for yourself. For every trouble facing you, remember that his blessing and his plan will move you out of the trouble. Amen. Meli imeendeshwa vema na kapteni Sauti ya Dhahabu WJ Josephat Jeremia, ikipewa nguvu na FJ Designers Desi Radios.